Sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na ali zake na watu wote wema. Ndugu zangu, tumekutana katika mwendelezo juu ya mafunzo ambayo yanayohusikana na sehemu katika dini yetu. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili haya ambayo tunayoyasoma hapa tuweze kuyafahamu, na sisi pia tuwe ni mabalozi na walimu kwa wale ambao wasiofahamu. Na maudhui kwa wale ambao hawakuwepo katika hisa iliyopita, tumeonelea kusoma mlango wa ibadati, tukianza na mlango wa swala. Lakini kabla ya kusoma mlango wa swala, tulisema tutasoma mlango wa tohara, tukiamini kwamba sala haiwezi kusihi isipokuwa ni lazima mtu awe ni msafi. Lakini kwa nini tuliyachagua hayo? Tuliyachagua hayo kwa sababu wimbi kubwa la watu, kwa mujibu wa tafiti zinaonyesha watu wengi bado hawajajua namna yenyewe halisi ya kujitoharisha. Unaweza ukakutana na mwanamke amefuga rasta, lakini anakwenda msikitini. Amebandika kucha au amepaka kucha rangi, lakini anakwenda wapi? Anakwenda msikitini. Au unaweza ukasema kwamba anaenda kumsomea dua, ukamwambia shika udhu, unaona ana rangi kwenye nini? Kwa hiyo bado hajatambua kile kitu. Kwa hiyo tafiti inaonyesha kwamba watu wengi sana bado hawajafikia katika ubora wa kiwango kutambua umuhimu na yale mafundisho yenyewe ya usafi. Na kiharaka haraka tu kwamba darasa letu la kwanza tulisoma sehemu ya misingi ya itikadi. Ili ibada iwe ni sahihi, ni lazima kwanza uwe unamwamini yule ambaye aliyekufaradhishia hiyo ibada, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo tukasoma nadharia ya Uislamu, lakini pia tukasoma nadharia inayobeba misingi ya kiitikadi ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah. Lakini pia tukasoma ile nadharia yenyewe kabla ya sala ambayo imo pia katika nini? Katika sala. Nayo ni nini? Antashhada an la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah. Maana ya shahada ni nini na hikma yake ilikuwa ni ipi? Na hikma yake ilikuwa ni ipi mpaka tukafaradhishiwa kuitamka shahada kwa siku mara ngapi? Kwa siku mara ngapi? Mara 10. Kwa siku mara ngapi? Mara 10. Katika sala za faradhi unatoa shahada mara ngapi? Mara 2. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukijumlisha 2 mara 5 ni sawasawa na ngapi? Na 10. Lakini tukazungumza kwamba katika masala ya kiitikadi ya kuamini, shahada mahali yake ni wapi? Ni moyoni, si ndivyo? Lakini hiyo hiyo shahada katika Uislamu Unakuja kushuhudilia kwa nini? Kwa ulimi. Maana yake unathibitisha kile kilichopo katika nini? Katika moyo, huku unakuja kukitamka. Tumefahamiana vizuri? Na baada ya kuwa tumesoma hivyo, leo tutaingia katika sehemu ya pili ambayo kule tuliigusa kidogo, ambayo ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya kwanza ni shahada, sawa? Na hiyo hiyo nguzo ya kwanza ambayo ni shahada ndio unaipata nguzo ya kwanza katika imani, katika nguzo za imani zile sita. Tumefahamiana? Tofauti iliyopo ni kwamba katika imani unaamini kwa nini? Kwa moyo. Katika Uislamu unakuja kutamka kwa nini? Kwa ulimi. Kwa hiyo ni ile ile. Tumefahamiana vizuri? Nguzo ya pili ni sala. Maana yake katika sala unakuja kuirejea hii nguzo ya kwanza katika imani na nguzo ya kwanza katika Uislamu. Katika Uislamu unairejea mara ngapi? Mara 10. Katika nini? Katika sala. Tumefahamiana? Lakini huku katika imani utaitamka mara ngapi? Mara moja. Ndiyo maana asiyekuwa Muislamu akiingia katika Uislamu anafanyaje? Anashahidilia kile ambacho alichofanyaje, alichokiamini. Ina maana ni mara ngapi? Mara moja. Ila katika Uislamu atatamka mara 10, kila sala mara mbili. Maana yake inamwezesha kwenda kutengeneza upya imani yake kila baada ya muda, kila baada ya muda. Tumeelewa hikma yake? Sasa kwa nini sala imekuwa ni nguzo ya pili? Alafu baada ya sala ndo kuna zaka, si ndio? Baada ya zaka kuna nini? Kuna kufunga. Baada ya kufunga kuna kwenda kwa hija. Tumefahamiana? Lakini sala imekuwa ni nguzo ya pili. Kwa nini imekuwa ni nguzo ya pili katikati ya hizi nguzo zingine? Maana yake ni kwamba sala ndio kiunganishi baina yako wewe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na baina yako wewe na nguzo zingine hizi ambazo pia ni sehemu ya kutengeneza muamala mzuri na watu. Tumefahamiana vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo swala ni kiunganishi. Tumefahamiana? Kinachokutengeneza wewe kiroho na kutengeneza mahusiano mazuri kiroho baina yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu, na baina yako wewe na jamii ambayo inafanyaje? Inayokuzunguka. Ndio maana imekuwa ni nguzo ya pili. Tumefahamiana? Sasa nini maana ya sala? Haya maneno mimi ningelipenda tuyarejee, tusome, lakini pia tufanyaje? Tuyarejee. Kwa mujibu wa kitabu ambacho tulichonacho kinaelekeza swali kwamba nini maana ya sala? Unapozungumzia sala unamaanisha nini? Tumefahamiana vizuri? Ma maana iqamati au iqami as-sala, nini maana ya kusimamisha sala? Swali mmelielewa? Nini maana ya kusimamisha swala? Hapo tumefahamiana? Nini maana ya kusimamisha swala? Kuna mtu anaweza kujibu? Ambaye anafahamu juu ya swali hili hapa ajibu kidogo. Nini maana ya kusimamisha swala?
Bado hajatufundisha
Kufundishwa sio tatizo. Mwalimu anapokuwa anafundisha, maana yake wakati mwingine anatakiwa aibe fikra kutoka kwenu, mnauelewa kiasi gani juu ya swala hili, kwa sababu wapo ambao mnafahamu. Tumefahamiana? Kwa wale ambao wanaojua nini maana ya kusimamisha swala.
Maana ya kusimamisha swala ni kuamini Mwenyezi Mungu na mtume
Zetu tuziweke kwenye mtetemo.
Leta tuwe kwenye vibration.
Nini maana ya kusimamisha swala? Ma maana iqamati swala, nini maana ya kusimamisha swala? Hilo ni swali ambalo unatakiwa uliandike, si ndio?
Weka chomeka tu mimi bado iache hivyo. Au viandika tu.
Nini maana ya kusimamisha swala? Umeshaliandika? Maana yake, jawabu sasa. Maana yake fi'lu as-salawati al-khamsi, ni kitendo kinachohusisha sala ngapi? Sala tano. Maana ya kusimamisha swala, maana yake ni kitendo ambacho kinachohusisha swala ngapi? Swala tano kwa siku. Na swala ya kwanza ni swala gani?
Alfajiri.
Swalatul fajri. Swala ya pili dhuhuri. Swala ya tatu la asri. Swala ya nne, swala ya tano. Tumefahamiana vizuri? Ambazo hizo ambazo nilizozitaja ndio ambazo mwandishi naye kafanyaje? Amezitaja hivyo hivyo. Tumefahamiana? Huko mbele Mwenyezi Mungu akituwezesha tutakuja kujifunza kitu ambacho wengi hawakifahamu. Katika mafundisho ya Uislamu kuna kitu kinaitwa, au swali kwa Kiarabu linaitwa limadha. Simlisha kusikia kwamba limadha, kwa nini, si ndio? Sasa katika Uislamu huwa kuna hiko kitu kinaitwa limadha, yaani kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sala tano? Tumeelewana vizuri eh? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sala tano? Kwamba kila baada ya muda wewe unakwenda kufanyaje? Kusali. Kwa nini iwe hivyo? Na isiwe sala moja tu alafu tutakutana kesho. Si tumeelewana eh? Kwa nini isiwe swala moja lakini tumewekewa swala ngapi? Swala tano. Lakini kisayansi, kwa nini tunasali vipindi hivi vitano? Mfano, tunaswali subuhi rakaa mbili mwanzo au mwisho wa usiku, si ndio? Rakaa ngapi? Rakaa mbili, na zisiwe nne. Hii ina faida gani katika miili yetu? Sijui mnanielewa hilo swali? Kwa nini tunasali dhuhuri jua likiwa limefanyaje? Limesimama. Kuna mahusiano gani na sisi kusali jua likiwa limefanyaje? Limesimama. Kuna tatizo gani la mionzi ya jua, au kuna mahusiano gani kati ya mionzi ya jua ya saa hizo na sala ambayo tunaosali katika muda huo? Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa nini tunasali swalatu la asri kidogo jua likiwa limefanyaje? Limemili, limelala kidogo. Lakini kwa nini tunasali magharibi rakaa tatu jua likiwa limefanyaje? Limezama, na isiyo rakaa mbili au rakaa ngapi? Nne. Lakini pia kwa nini tunaswali swalatu la isha usiku kwa rakaa ngapi? Nne, na zisiwe mbili au moja. Kuna mahusiano gani ya mtu kusali swalatu la isha alafu ndio anakwenda kulala? Haya maswali mnayafahamu vizuri? Ni maswali ambayo insha Allah tutakujaga kuyaelezea vizuri, lakini bil ikhtisari ashadid, kwa ufupi sana, umuman, Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia swala tano? Sisi tunaelewana? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia swala tano? Kwanza ni lazima mfahamu hizi swala tunazosali, hakuna nabii wala mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa nini? Sala. Hakuna mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa kutoa zaka, na hakuna mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa kufunga. Tumefahamiana? Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati, E Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni sehemu ya watu watakaosimamisha swala pamoja na nini? Na kizazi changu. Sijui kama hiyo dua wewe unaiomba. Tumefahamiana? Na wakati mwingine mimi huwa nasema ni kweli mwanamke anatakiwa asali wapi? Nyumbani. Sasa ikitokea umekuja msikitini, basi njoo na nani? Njoo na mtoto wako. Ikitokea umekuja msikitini, njoo na nani? Njoo na mwanao, ili uweze kumzoesha. Tulizungumza faida ya kumzoesha mwanao, si ndio? Katika hisa iliyopita. Unasali nyumbani, hakikisha na mwanao na yeye anafanyaje? Anasali pembeni, kwa sababu sala imekuja sio usali tu peke yako. Sayyidina Ibrahim aliomba asimamishe swala asali, lakini pia na watoto wake na kizazi chake. Tumefahamiana? Kwa hiyo sala tunazosali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha katika mtindo huu ambao huko nyuma walifaradhishiwa, lakini namna gani walikuwa wakisali hakuna anayejua isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiki ambacho tunachokifanya ndiyo nusura yetu wenyewe kama binadamu, ndiyo thamani yetu sisi kama Waislamu. Nje ya utaratibu huo, maana yake utakwenda kufanya mambo ambayo baadaye hautokuwa na ule muda wa kusema ninakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kufanyaje na kuzungumza naye, kwa sababu sala katika lugha ni dua. Tumefahamiana? Ni dua. Dua anaongea nani? Dua unamwomba mwenzako? Unaenda kuongea na nani? Na Allah. Kwa hiyo hekima ya kwanza ni wewe kwenda kuongea na nani? Na Allah kwa siku mara ngapi? Mara tano. Sasa ukishaongea na ukiwa na utaratibu wa kuongea na Mwenyezi Mungu kila siku mara tano, maana yake ni kwamba wewe hautoweza kufanya maasi. Kwa sababu gani? Utaona haya kusimama mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ni nini? Bila aksi ni kwamba ukishindwa kusali utakuwa unaingia katika maasi ukiamini hakuna ambaye utakayoenda kuongea naye isipokuwa binadamu wenzako. Umeelewa? Na iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi kwamba araaitum, alikuwa amekaa na maswahaba zake akawauliza kwa kuwaambia, araaitum lau anna naharan bibabi ahadikum, hivi mnaonaje? Hivi mnaonaje? Lau anna naharan bibabi ahadikum, laiti kama mto wa maji ungelipita mbele ya mlango wa mmoja wenu. Fakana yaghtasilu kulla yaumi khamsu marati, akawa kila siku mwenye nyumba anakoga mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, hivi ingelibakia taka ya kitu chochote au ya uchafu wa aina yoyote katika mwili wake?
Umeelewa? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamjibu, hapana, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kadhalika mathalu salawati alkhamsi tutahiru biha alabd, mfano wa mto huo ni kama vile sala tano anazozisali mja kila siku zinafanya kazi ya kumtoharisha kutokana na makosa ambayo anafanyaje, anayoyafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sehemu ya kwanza, sala inakutoharisha kutokana na yale makosa na madhambi ambayo unayatenda kutoka baina ya sala na sala nyingine. Ukisali alfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi tangu ambapo unapoanza kuchukua udhu wako. Kutoka alfajiri kuja dhuhuri, hapa katikati hapa yawezekana umeteta. Umefahamiana? Maana kuna watu ambao ni mafundi, midomo yao kazi ya kuwasema wengine. Umefahamiana? Yawezekana umemteta mwenzako, umechukua la huku umepeleka huku. Yawezekana moyo wako umeingia katika ghir na husda ya kumwonea mtu mwingine aondokewe na neema alionayo. Tumefahamiana? Tumeumbwa hivyo. Yawezekana ukatumia miguu yako kwenda katika maasi ya kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yenyewe inafanyaje? Inaandikiwa. Yawezekana hii mikono yako pia imefanya jambo ambalo sio katika jambo la halali, imefanya katika mambo ya haramu. Tumefahamiana vizuri? Yawezekana macho yako yameona jambo ambalo ni la nini? Ni la haramu, ambalo sio halali. Si Qur'ani inasema fa'tabiru ya ulil absar, si ndivyo? Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye kuona. Maana yake falsafa ya aya hii tunafundishwa kuona yaliyokuwa mazuri. Ndio maana ipo hata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba tutakapokaa njiani basi tuzipe njia nini haki yake, maana tusikae njiani na kuwaangalia watu kisha kuanza kuwabehua maumbile yao. Katika lugha ya sasa tunasema ataharush, na hii imeenea sana kwa vijana wa kileo ambao wengi wao pia ni vijana wa Kiislamu. Ataharush maana yake ni kukagua maumbile ya mtu na kuanza kuhusika nayo, kuyateta na kuyakosoa. Tumefahamiana vizuri eh? Ima iwe kwa ubaya, na hasa mara nyingi inakuwa ni kwa nini? Kwa njia ya ubaya. Tumefahamiana? Kwa hiyo haya, hizi jawarihi zote hizi, kila ambacho utakachokifanya unaandikiwa. Sasa yawezekana baada ya sala ya subuhi kuja sala ya nini? Ya dhuhuri. Hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo umeyafanya. Kwa hiyo kwa falsafa ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake utakaposali na unakuja kusali sala nyingine, hii sala inakuwa inafuta haya makosa na haya madhambi uliyoyafanya hapa katikati. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, si ndivyo? Inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika sala kazi yake kubwa ni kukataza mambo yote machafu, yale yanayoonekana na yale yasiyoonekana. Kuna mtu anasali ili tu watu wamuone kwamba mbele za watu yeye ni mtu ambaye anasali, si ndio?
Lakini ndani akawa na uchafu mwingi mkubwa, hata yeye mwenyewe akawa anajijua kwamba mimi ni mtu mchafu, japokuwa ninafanyaje? Bali insanu ala nafsihi basira. Tumefahamiana vizuri kwamba unasali lakini unateta watu, unasali unawarushia watu uovu na kuwatumia watu uovu. Tumefahamiana? Unasali lakini unawafitinisha watu, unasali unasengenya watu, unasali unadhulumu watu, unasali unakata udugu, unasali unamfanyia mtu husda. Sisi tunafahamiana? Unasali unamchukia mtu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza mambo yote machafu na yale yote yaliyoharamishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiona mtu anasali halafu ana hayo, ujue sala yake bado haijaleta athari yoyote katika nini? Katika mwili wake, katika maisha yake. Yaani unasali halafu unayafanya machafu, maana yake sala, ibada ya sala bado haijafanyaje? Haijakusaidia. Sababu katika mihimili yake mikubwa tanha anil fahshai wal munkar. Sasa unapata hikma ambayo kwa ujumla unapata ile hikma ya kufaradhishiwa ibada ya sala kwa siku mara ngapi? Mara tano. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma baina sala wa sala kafaratun lima bainahuma. Kati ya sala na sala nyingine, hapa katikati hapa, hizi sala inafanya kazi ya kufuta haya machafu uliyofanya katikati hapa. Tumefahamiana vizuri? Sasa tunapozungumzia maana yake ni kwamba fi'lu as-salawati al-khams ni kitendo cha swala ngapi? Sala tano. Na sala tano tumekubaliana kwamba ni subhi, si ndivyo? Halafu dhuhuri, la-asri, magharibi pamoja na nini? Na laisha. Tumefahamiana eh? Kuna mtu atasahau hapo? Hatuwezi kusahau. Madha yulzimu qabla as-sala, ni mambo gani ambayo ni lazima kuyafanya kabla ya swala? Swali mmeelewa? Ni mambo gani ambayo ni lazima kuyafanya kabla ya swala? Tumefahamiana eh? Kushika udhu, si ndio? Mwingine?
Kushika udhu na
Kushika udhu na kushahidia. Kutia nia. Tamam. Bandogo.
Kuangalia mahali pa kusalia kama ni tohara.
An-nadhar ila makani as-sala, kuangalia sehemu ya kufanyaje, ya kusalia. Alhamdulillah kwamba tunauelewa na baadhi ya vitu. Mimi hapa ninachofanya kazi yangu ni kuongezea nyama nyama na kuwakumbusha. Tumefahamiana? Kadri tutakavyokuwa tukipanda kitabu baada ya kitabu, tutakutana na mambo yamefanyaje, yanabadilika na yanaongezeka. Sawa? Anasema madha yulzimu qabla as-sala, ni mambo gani ambayo ni lazima kabla ya nini? Ya swala. Swali hilo ambayo chini yake jawabu lake ni hili: yulzamu qabla salati alwudu, ni lazima kabla ya sala kushika nini? Kushika udhu. Tumeelewana vizuri? Ni lazima kabla ya sala kushika nini? Kushika udhu. Hikma ya wanazuoni kutunga vitabu na kutanguliza Mlango wa udhu, maana yake ni kwamba sala au ibada ya sala haiwezi kusihi kama mtu hajafanyaje, hajashika udhu. Tumefahamiana vizuri? Sala haiwezi kusihi kabla mtu hajafanyaje, hajajitoharisha. Na hii niongee, unapokwenda kwenye sehemu ya kukidhi haja, iwe ni kubwa au iwe ni ndogo, lazima kwanza uhakikishe mazingira yenyewe ya kule unapokwenda kukidhia haja yako yawe nini? Yawe masafi. Sisi tunaelewana vizuri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi yake mashuhuri kwamba alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni nini? Ni usafi, na hatoweza mtu kuingia peponi isipokuwa yule ambaye ni nani? Basi jifanyeni, jisafisheni. Tumefahamiana? Na usafi uko wa aina mbili. Kuna usafi wa nje na usafi wa ndani. Tumeelewana? Kuna usafi adhahiri wa nje. Unapozungumzia usafi wa nje, maana yake ni kwamba nguo zako ziwe safi, mavazi yako yawe masafi. Ukienda